Esanga tona emani amunjale beni.
Maji amani na unachoka.
Ale mwana wa Bulambo. Mwana wa Bulambo. Ole bonge. Ole bonge. Bonge.
Buchi wa mzee JoFa Media bino. Alo muntu mutenge mu bitu haha.
Tane wanyu.
Eh.
Vive la République démocratique du Congo, que vive la province du Sud Kivu.
Sasa hivi miogo yote ilishagaribika, iliendaka na maji. Sasa tutakuwa tunafanya ile ndana mtambala, tutafanya aye.
Onda meri etutumi ele balabala mbucho kwanza ile ya bomboka na osi tutumi ela balabala bile ye.
Wanaopandisha bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika, na wanaopandishiwa bei ya chakula ni wakaaji wa sekta Tanganyika. Kosa ni kwa nani? Kwa serikali, kwa wakaaji wenyewe?
Na ujambo na karibu mpenzi mfuatiliaji wa channel ya JoFa Media, ukiwa uko vizuri kona zote za dunia ambazo unaendelea kutazama na kukaribisha kufuata habari zetu za leo ambazo tulikuandalia toka maktaba ya TV ya kwako. Na tukianza habari zetu na habari moja toka huko Beni ambako wapiganaji 25 kutoka makundi tofauti ya Maimai waweka silaha chini na kujisalimisha kwa serikali ya DRC ajili ya kuchangia kuleta amani sehemu inayokumbwa na umwagaji damu hao unaosababishwa na waasi wa ADF pamoja na M23. Kwa kina zaidi ya habari hii, mwenzetu Molelwa Mseke Dide amehudhuria michakato hii na amekuandalia ripoti ifuatayo.
Bila shaka ilikuwa siku ya Jumatatu ya tarehe 28 Agosti mwaka huu wa 2023 ndiyo wapiganaji hao 25 toka makundi mbalimbali ya wanamgambo Maimai waliokubali mwito wa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, wakikubali kutoka misituni na kuweka silaha chini kwa ajili ya kujisalimisha. Amesema mratibu wa kitengo kinachohusika na kuwakusanya wapiganaji, kuwapokonya silaha na kuwaunganisha katika jamii eneo la Beni, Bwana Omari Kavota, mbele ya vyombo vya habari.
Sema siku ya leo tunapokea wale ambao walikuwa wapiganaji wa makundi ya kijeshi. Wale ambao tunapokea leo ni watu 25. Wengi wanatoka katika kundi la Maimai Yira Autodefense kutoka tarafa ya Rwenzori. Wengine wanatoka katika maeneo mbalimbali ndani ya makundi ya Maimai Kilalo, ya FPPAP ya Bwana Kabido. Wengine wanatoka kwa kundi ya IPLC ya Mayani na wengine wanatoka ndani ya kundi ya Kiandenga. Wamechagua kama tangu leo wao wanaacha vita, wanaacha matumizi ya nguvu, wanaingia kwa programu ya PDDRCS ambayo ni programu ya kutafuta amani na usalama. Wanajibu kwa mwito wa rais wa nchi ambaye amewaalika kusema watu wenye silaha kinyume cha sheria wajiondoe, wajisalimishe, wajiripoti kwa mpango wa PDDRCS. Tunawapokea leo, tutawapeleka kwenye site ya Mambango. Pale watafanya muda fulani wakitayarishwa kwa ajili ya maisha ya kiraia. Kama miongoni mwao mtakuwa wale ambao watapenda kufanya jeshi, wakishamaliza processus ya désarmement na demobilisation, wanaweza sasa kila mtu binafsi anaweza kuenda kujiarole kwa jeshi, na saa ile ashakuwa kwanza raia, anaingia sasa yeye mwenyewe binafsi ndani ya jeshi. Hii leo tuko tunapana silaha zao kwa jeshi ya taifa FARDC kwa secteur opérationnel, ili secteur opérationnel ya FARDC na wengine wa partenaire wetu ambao wako hapa wa MONUSCO DDR, wa CNC ALPC ambao ni wa serikali, washuhudie kama vijana ambao wanaona hawako tena ndani ya makundi ya kijeshi, wamechagua amani. Hivi tunawashukuru. Namna tunaona pale kuna silaha mbili na pia kuna risasi ama munition, lakini kuna pia hiyo tunaita grenade haiko hapo, nayo iko miongoni mwa vitu ambavyo walileta. Na hii ni vague.
Sio kusema wale ambao wanakuja hapa ni mwisho wao. Wengine wako wanatuita, watakuja wakati tena watafika, tutawaambia na tutawaarifu, mtawaona. Hivi tunawaambia kwanza asante wale ambao wamesikia mwito na viongozi wao ambao wako nao tunawashukuru sababu wamesikia mwito ya kuja kujiripoti kwa serikali na kuacha vita.
Hao walikuwa na silaha mbili aina ya AK-47 pamoja na risasi walivyovikabidhi mikononi mwa mjumbe wa jeshi kama vile ishara ya kuachana na silaha, wakiwa wenye furaha ya kupokelewa bila matatizo yoyote ile. Baadhi yao walijieleza, kila mmoja akitoa sababu ya kutoka kwake porini pamoja na kutoa mwito kwa wenzie waliosalia nyuma kupiga hatua ya kuachana na pori. Baada ya kuonyeshwa mbele ya vyombo vya habari, hao walielekezwa moja kwa moja hadi Mambango, nafasi ambako kunaandaliwa kituo cha mapokezi ya wale wote wanaojisalimisha. Mimi ni Molelwa Msekedide, The JoFa Media.
Tukisalia tu Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC ni kwamba uchaguzi unatarajiwa kufanyika tarehe 20 Desemba mwaka 2023, huku maoni tofauti zikitolewa. Mwito wa kufunguliwa kwa ofisi kuu ya kuorodhesha wagombea viti kwenye nyadhifa mbalimbali yatolewa. Bwana Eme Mukandambusa apendekeza pia kuona siku ya uchaguzi kufanyika tarehe 24 Desemba badala tarehe 20 ili wapiga kura wawe wengi, tofauti na gisi nyakati zimepangiliwa.
Bwana Eme Mukandambusa ahomba tume huru ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufungua ofisi zake wilayani Rutshuru ili wananchi wanaopendelea kuwania viti waweze kuorodhesha majina yao. Huyu amesema hayo akiangazia kuwa siyo maeneo yote ya Rutshuru kama vile Masisi yanayoikaliwa na M23.
Uchaguzi unapofika karibu, ni kusema hapa ndani ya miezi 3.5 tutaenda kwenye uchaguzi, lakini sisi kwenye tarafa la Rutshuru tunakuwa na mashaka mingi kutokana na gisi CENI haitaki kupokea wakandida. Wakandida wako na madosie zao kumikono, lakini hawajui waziweke kwenye ofisi gani, kwa sababu ofisi ya Rutshuru Masisi kukamata madosie ya makandidatiri ya wagombeaji haijafunguliwa, na hiyo inaonyesha wazi kama CENI anapanga kufanya uchaguzi le 20 Desembre bila Rutshuru na Masisi. Na tulimwambia hata zamani, tangu zamani, balkanisation isianzie kutokana na CENI, kwa sababu wakati Assemblée Nationale kutakuwa vide mu konde ya Rutshuru na Masisi, M23 na Rwanda watasema tunaangalia wazungu, mnaona gisi déjà kule wamesha kapatwachia, na itakuwa ni mwanzo ya balkanisation. Ni kusema tunaomba CENI ambaye aliarolewa kimbizi ndani ya masite ya déplacés ya Kanyaruchinya na Kanyabayonga aache wale watu wadogo walio enrôlés wareprésente wengine kwenye uchaguzi, kama hataweza kwenda enrôler watu kwenye mazone ku territoire ya Rutshuru kwenye hakuko contrôlé na M23. Tutajulisha watu wote kama Rutshuru yote haiko chini ya mikono ya M23. Kuna kwa sur 14 groupement sisi wala saba ziko kwenye mikono ya FARDC. Pourquoi CENI siende enrôler kule watu? Pourquoi? Wanaogopa nini na huko kwa FARDC na polisi? Na kama wanaogopa kabisa, walienrôler watu Kanyaruchinya, Nyiragongo na Kanyabayonga kukonta ya Rutshuru. Wale watu waliokuwa enrôlés na wenye loi électorale ya 2023 ina reconnaître comme wa wenye walijienrôler kukonte ya Rutshuru na wanawapatia 7 sièges zao. Pourquoi wale watu wasiweze kureprésenter Rutshuru kuma élection? Ni kusema tunaomba CENI irudie ku raison, ione gisi ya kufungula bureau za traitement za macandidatures za badéputé national na provincial na municipal mukonte ya Rutshuru, waambisie wadépose candidature zao.
Kwa wakati huo huo, bwana huyo ameongeza kusema uchaguzi unaopangwa kufanyika tarehe Disemba 20 mwaka huu wa 2023 wazua mijadala hapa na pale nchini Kongo. Kila mmoja hutafakari kwa namna yake. Kwa mujibu wa bwana Eme Mukanda Mbusa, mmoja wa wazee wa wilaya ya Rutshuru, huyu anapendekeza siku ya uchaguzi iahirishwe kutoka tarehe 20 hadi 24 mwezi huo huo wa Disemba. Yeye kasema hayo kwa kile alichokiita upungufu wa wapiga kura siku hiyo, ambayo ahisi mwenyewe kuwa kama vile tarehe 20 ni siku ya katikati ya wiki, huenda wapiga kura wakawe wachache. Lakini ikifanyika siku ya Jumapili ambayo Yafahamika na walio wengi kuwa siku ya mwisho wa wiki ikapelekea wapiga kura kujitokeza wengi. Eme Mukanda Mbusa akiongeza kusema haiwezekani uchaguzi ufanyike bila wilaya hizo mbili.
Ni kusema tulishasema kweli hakutakuwa uchaguzi bila Rutshuru, na watu wengine wote wa maprovince zingine, wa materitoire zingine, kulikuwa mnanyamaza, hampendi kuona hiyo shida. Ni kusema kama hatuende kuchaguzi na Rutshuru Masisi, M23 itakutana ile vide ku parlement na itawaonesha waziwazi kama ayo déjà hiyo eneo ni eneo zao na wanaweza kutafuta statut ya autonomisation. Ni kusema tugombanie inji hii. Vita ya Rutshuru Masisi haiko ya watu wa Rutshuru Masisi, kila mtu ajitie kuna nafasi. CENI asianguke mu mtego yenye hajue, kwa sababu hiyo mtego inaweza kumfikisha kwenye hayapaswi kufika, adui anaweza kumprofiter pale. Na tutajulisha tu CENI kama wakati yenye uchaguzi utakuwa ile le 20 Desembre, ingekuwa wakati ya mzuri ya kuweka ya kupatia watu hiyo macarte zao za identité juu kui ikwe minimisée. Et en plus CENI hiyo hiyo siku angepasha kuifanya siku ingine, kwa sababu ile le 20 Desembre ni SRT mercredi. Mercredi watu hatuzoee kuvoter mercredi, tunazoea kuvoter dimanche. Wakamate date ya le 24 Desembre njo dimanche pahali ya ile le 20. Le 20 SRT mercredi, taux de participation inapasha kuwa ya kidogo, lakini wakifanya dimanche, tumezoea kuvoter dimanche na itasaidia sana.
Jumbe huyo mmoja wa majumbe wa Rutshuru awasihi wanamemba wa CENI kuzingatia mapendekezo yao.
Na kwa kumalizia habari zetu, tumalizie na habari hii ambayo iliyosalia mikononi mwetu ni huko Ituri hivyo hivyo kwenye kijiji cha Chomia, askari mmoja kamuua mke wake pamoja na shemegi yake na mtu wa tatu kuuawa kipindi alikuwa akitaka kutoa maiti ya marehemu nje ya nyumba. Wasiwasi imeingia huko, wakahaji kila mmoja kukimbia njia yake. Mwenzetu Molelwa Msekedide amerejea tena na ripoti ifuatayo.
Kwa kweli ni wasiwasi mkubwa uliotanda Jumanne hii ya tarehe 29 Agosti kwenye kijiji cha Chomia kipatikanacho ukingoni mwa ziwa Albert huko Ituri, risasi nyingi ziliposikika isijulikane nini kimetokea. Kisa na mkasa ni askari moja kamuua mke wake pamoja na shemegi wake mvulana aliyekuwa akiishi naye nyumbani, kama alivyoshuhudia mkaaji wa mahali alipozungumza na The JoFa Media kutoka Chomia.
Ndio ile problème ya masasi balisha poleza ule soda basha mubania, ilikuwa problème ya mare moya kama balikolokana na bibi yake kunyumba. Sasa bibi yake alikuwa anaikala na mloko wake wa kiana, akaua bibi yake, akaua na mloko wake na bibi yake shemeji yake, maana yake alikuwa akishamuua, njo bagarçon kusema baende barécupérer maiti bapeleke ku général. Alikuwa shatuma délégué mwa soda mwake mwenye ataingia pale amupike masasi. Sasa ule mwenye alikuwa tu mbele, njo papa mwenye balipika masasi alikufa pale pale, jo alimpiga masasi kati ya tumbo. Sodole akakimbia mebasha mubania vile na ile maiti basha récupérer banatia kwa hospitali. Na huwa shemeji yake manake sasa mie na mloko wangu akiana si mimi naikala naye kwangu ananiua mie, anaua na mloko wangu. Sasa wakati banataka kia récupérer maiti akatia sûreté yake moya pale, basi mwenye ataingia pale wote bampike masasi. Njo le soda alipika tu ule papa wa kwanja masasi, balitafuta technique ingine ya kumubania soda ule vile déjà basha mubania.
Yaani tuseme saa hizi ni maiti tatu.
Isha kwa maiti sasa tatu ya bibi na shemeji yake na ule papa mwenye alitaka kia tosha maiti ya bale batu kusudi bafanye nini, babapeleke kwa hospitali.
Kwa sasa askari mhalifu yuko mikononi mwa wenza wake kabla afikishwe mbele ya vyombo vya sheria.
Asante sana mwandishi wetu toka huko Ituri, na ni hapa kabisa tunafikia mwisho habari tulizokuandalia leo. Shukrani kwa wale ambao ulitufuatilia mwanzo mpaka hapa, nikikualika kwenda kushare, kulike na kusubscribe channel hii. Banza Alain Taxis ni mimi nikikwambia uwe na siku njema.